Haya Alhaji anatakiwa awe nayo muda wote alipojaliwa kuwa yuko Makka al-Mukarrama, bali awe nayo muda wote anaposikia inatajwa Makka al-Mukarrama, ajue kwamba unatajwa mji wenye hadhi ya kipekee. Lakini Makka al-Mukarrama Mwenyezi Mungu amejalia kuwa ni eneo linalopendwa na kila Muislamu. Ukisikia kuna Muislamu anabughudhi mji wa Makka, anaubughudhi, hana mapenzi nao, ujue kuwa ndani yake ana dosari. Awe anaweza kwenda hawezi, lakini atakuwa na mapenzi ya mji unaitwa Makka al-Mukarrama. Isitoshe, Makka al-Mukarrama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ndio kibla cha Waislamu wote duniani. Tunajenga misikiti, tuna maeneo ya wazi ambayo tunasali sala mbalimbali. Swala moja ya masharti ili isihi ni kuelekea kibla. Neno kibla maana yake ni kuelekea El-Kaaba. Unaposema El-Kaaba maana yake unataja kijijengo kiko ndani ya msikiti mtukufu wa Makka. Unaizungumzia Makka, huwezi kuzungumzia El-Kaaba ikawa una mahala pengine. Sasa amejalia popote walipo Waislamu duniani waelekee huko.
موجود، تفضل خليه يصور الشيخ. شيخ ذكريات أنا لا تصور وانت. أقول في سيرة الرسول
Ya salam,
أفضل كتاب.
ماشي.
Mpenzi mtazamaji, ni katika ziara yetu katika mji mtukufu wa Maka ambapo tumefika katika moja ya duka la vitabu.
الحين خرج حصن مسلم.
Hapa Sheikh Twaha Suleiman Bane atatoa ufafanuzi ufanisi wa hili duka.
Wala usishe hapo hajat.
Tuelezee hili duka ufanisi wake, Sheikh Twaha Suleiman Bane. Simama, simama.
Duka hili liko maeneo ya Azizia, duka la vitabu vya Kiislamu kwenye fani mbalimbali. Kwa kweli kinachotuleta hapa ni ubora wa chapa za vitabu vinavyochapwa. Yaani hapa kwa mfano,
Chukua tu.
nikupe mfano kitabu Manasik cha Imamu Nawawi. Mimi binafsi nimekuchukua hii kwa kupenda nakala. Kitabu nimesoma mimi miaka zaidi ya 35 iliyopita, lakini kwenye chapa ambayo kwa sasa haiendani na uwezo wa macho yangu. Hii kitabu cha Imamu Nawawi Idahi ni maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu, maulama wote duniani wanakijua, lakini kimechapwa vizuri. Angalia kwa mfano, hadi unafika hapa ni maelezo tu ya kitabu, lakini sio chenyewe bado, mpaka kuanzia huku kwenda mbele, na hapa nakupa baadhi ya peji chache za muswada wa mkono mwenyewe kuonesha kwamba kimechapwa kulingana na kopi ya asili. Kwa hivyo kinachotuleta hapa ni ubora wa chapa, ubora wa karatasi na wingi wa vitabu aina mbalimbali.
Huku natembea tunavyoonyesha.
Mimi nataka kuangalia vitabu, natembea.
Na.
Kwa maana hiyo duka limesheheni. Wewe bwana, nakuomba uangalie kwa umakini hapo, wala msitoke. Ukikosa mwishowe unaweza kana pale, wengine hawana, vimewaishia, tunakwambia hivi vimeisha. Kwa hiyo kwa kweli kinachotoka hapa ni hivi, kule kote vitabu vipo na nini, lakini hapa ndio penyewe.
Na gharama zao na za kwetu zikoje?
Ukilinganisha thamani ya fedha ni tofauti, kama ulivyoona thamani ya gari. Kama ulivyoona thamani ya gari, sasa tumekuja hapa karibu laki ngapi kwa gari, wakati ingekuwa kwetu sawa na hata robo yake. Swala la thamani kama wanavyosema Wahindi, taka juri jurika, unataka kitu kizuri ukubali kudhurika. Thamani ni ya juu, lakini mashallah jaudatu tab'a wal awraq hiya allati atana huna ila ودائما كلما أتى الحج لابد نزور هذا المكتب. Ni maktaba ya aina yake, kuna tabaa za Darul Minhaj na nyinginezo ambazo ni mumtaz, tamtaz. Nazuru hapa.
Daima. Hanian lakum. Hati khamsa.
Muhammad Maismuka Murshid.
مرشد.
17 سنة.
أيوة، تعمل هنا ولا لا؟ ما زلت تعمل؟ مدرس الآن؟ أنت تلميذ الآن؟ أي فصل؟ طيب، بارك الله فيك. Anamuuliza bado ni mwanafunzi? Anasema ndio. Je, unasoma hapa? Anasema anasoma darasa la 10. Naye anashughulika shughulika hapa katika siku ambazo za ijaza zile ndo za likizo anakuwepo. Na jina lake ni Ashraf. Barakallahu
Mpenzi mtazamaji, ni duka kubwa la vitabu ya maeneo ya Azizia katika mji mtukufu wa Maka. Hii ni baada ya mahujaji kumaliza ibada ya hija ambapo walirejea jana kutokea maeneo ya Mina kwa ajili ya kumaliza ibada ya kupiga mawe. Hivyo kilichobakia saizi, wengine wanarejea Tanzania, wengine tunabaki hapa Maka kwa ajili ya kuelekea katika mji huu mtukufu wa Madina. Ni duka kubwa lililoko maeneo ya Azizia katika mji mtukufu wa Maka, karibuni kilomita 30 mpaka 25 kufika hapa katika mji wa Azizia. Foleni kama unavyoona, mahujaji wameletwa hapa na Sheikh Machalenga ambaye yeye ni mwenyeji katika haya maeneo, kila mwaka huwa analeta mahujaji. Huu ni mji wa Azizia. Azizia hii kama unavyoona kwa nje, foleni ya magari, ni mji mkubwa huko pembeni kabisa katika huu mji mtukufu wa Maka. Tumekuja na Sheikh Twaha Suleiman Bane na Sheikh Yusuf Machalenga na baadhi ya mahujaji. Ni kawaida baada ya kumalizika kwa ibada ya hija, mahujaji wanakuwa na shopping ndogo ndogo kwa ajili ya nyumbani. Kwa wale ambao wanawachuoni, mashehe wanaopenda kununua vitabu wanaletwa huku Azizia. Ni moja kati ya duka bora sana la vitabu, na vitabu vyake kwa mujibu wa Sheikh Twaha Suleiman Bane vina quality kubwa, vina quality kubwa. Kama unavyoona hapa
Naam ya.
Sheikh Yusuf Machalenga, tupe kidogo, ushapata vitabu, hebu tupe wasifu wa hii duka na wewe.
Naam. Duka hili kwa kweli ni duka ambalo wanauza vitabu na chapa zao kwa ni nzuri sana. Na mimi mara nyingi ninapokuja katika nchi hii ya mamlaka huwa napenda kununua vitabu hapa, bali hata wanafunzi wengi wa Madina huwa wanakuja kununua vitabu hapa. Hii inaitwa Maktabatul Asadia, hapa ni Azizia.
Shukran.
Hapa ni lazima, hata kama sina pesa, lakini lazima nije kutia nuru macho.
Shukran. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sauda Saidi Hassan Sharif kutokea Dar es Salaam. Nipo mji wa Maka. Tumekuja kwa sababu ya hija. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ametuwezesha kumaliza ibada ya hija kwa salama, na tunawashukuru viongozi wetu ambao wametusimamia ibada hii na tukaitekeleza vizuri. Tunasema alhamdulillah, na tunawakumbusha wenzetu ambao tumewaacha mjini kwetu, Allah awape taufiki waje wajitahidi mwakani na wao waje katika ibada hii ya hija. Na ibada hii ya hija ina harakati zinatakiwa mtu uwe na nguvu. Pia baada ya kumaliza ibada ya hija, leo kuna baadhi ya viongozi mashehe wetu wakubwa wakaja kutembelea katika maktaba hii kuangalia vitabu. Maktaba mzuri, ina chapa mzuri ya vitabu. Lakini pia na mimi sikubaki nyuma. Baada ya kusikia stori hii kwa kuwa watu wanakuja huku, nikajitoa mwanamama nikiwa peke yangu, nikasema nije kuangalia mandhari haya ya vitabu hivi. Najua nitapata fundisho na mimi na kupata mawili matatu kutoka kwa mashehe wangu na viongozi wetu ambao wametuleta, tutapata faida kuwa katika maktaba hii. Alhamdulillah, tupo maeneo ya Azizia, maktaba hii ipo hapa, pana vitabu vizuri na wanaendelea kutuonyesha Wanaendelea kutuelekeza biidhnillahi, nafikiri tutatoka na vitu vizuri, maana tuko na watu wakubwa alhamdulillah.
هات، حطه عند محمد، حط عند محمد.
ها؟
عند محمد، عند محمد، خليه يحسب له.
آه.
خلاص قد شالها خلاص. ايش تبغى؟ يعني النحو ده الساموراي.
معاني الأبنية، فيه معاني الأبنية.
عرفته عرفته.
طب زي
Kiso.
ما عندنا.
هذا الشيخ والله.
خلاص محمود، خلاص خلاص.
تفسير كثير
شوف معاني الأبنية.
ما شاء الله.
لا لا، انا بروح الكرتون، بروح سمسة عشان بشيل كرتون عشان المويه، اجيب لك وأنا جاي.
الشيخ طه ile Najmu Lwahaj.
يعني تبغى سندويش سايل
Umeipata? Muulizie
Ah.
بالبيض المسلوق ولا مطجن؟
Najmul Wahaj Sharh Minhaj.
تيجي مسلوق على كذا يعني حياة البيض.
نعم شيخ. تلخيص الحبير لابن حجر.
يعني احط لك هذه في مع جبن سايل، مع جبن مطجن، بيض مطجن. عبد الرحمن ايش تبغى مصحف؟
Gani hapa tukwambie.
400
Tayari.
Na hapa inaitwa dola 100. Mwamba Muhammad hapa vipi?
Naam. Dakika hivi hapa. Na hapo.
Bado iko katika gazeti zile.
Haya.
Naam, 430.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko Azizia, tumekuja katika duka kubwa la vitabu.
Hii
Lillahi alhamdu, vitabu ni vizuri, chapa yake ni nzuri, japokuwa bei kidogo ni kubwa, lakini kulingana na ubora wa vitabu tumeona tuchukue baadhi ya vitabu. Alhamdulillah, mimi nimechukua Safwa Tafsiri ya Sheikh Muhammad Ali Sabun, lakini vile vile nimechukua Alfiqhu ala Arba'a Madhahib na vitabu vingine, na ndugu yangu namuona anachukua hapa tafsiri ya Ibn Kathir. Kwa hiyo alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kila hali, na vitabu ni urithi mzuri sana na ilmu ni kitu cha thamani. Kwa hiyo bila kujali thamani ya pesa ambayo tutaitumia, hatuizingatii sana, tunazingatia maslahi na faida ambazo tutazipata kupitia vitabu hivyo.
Shukran. Jafar Abdurrahman, una lipi la kutuambia?
Naam.
Naona umepata kitabu hapa.
sasa
Alhamdulillah.
Ngoja kwanza.
Mimi nimenunua kitabu changu ninachosoma inshallah.
ala.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin.
Kitabu.
Kwa kweli ukitembea na wanachuoni basi unagundua machimbo ya vitu ambavyo vitakufanya uwe na elimu inshallah. Mimi na kitabu changu nasoma kwa shekhe wangu Sheikh Suleiman bin Umar bin Hanja hafidhahullah, kinaitwa Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyya fi Sharh 40 An-Nawawi ya Sheikh Muhammad Abdullah Al-Jurdani. Ndio ninachosoma. Kwa hivyo nimeona bwana nipate nzima hii ili nikamalizie inshallah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa kweli mandhari nzuri na vitabu vimesheni, kila aina ya kitabu hapa kinapatikana.
Shukran.
Kwa hiyo miamba yote Tanzania huwa inakuja hapa. Nami nashukuru alhamdulillah, kwa mara ya kwanza nimeingia hapa kwenye safari yangu hii ya ziara yangu ya haji ya mwanzo inshallah katika maisha yangu. Alhamdulillah alladhi hamdan yuafi ni'ma wa yukafi mazida. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Kwa jina anaitwa Mansuri Muhammad Kayondo, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi, mpakani mwa Uganda na Tanzania Mutukula. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza hija yangu salama. Niko hapa kwenye duka la vitabu gani
Azizia panaitwa.
Azizia panaitwa.